Kwa hiyo niseme tu ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe na wengine wote ambao mnatufuatilia kwamba watu wengi ambao wanafuatilia huu mtanange, na ni wazi kwamba watu wengi au kwa jumla Afrika nzima unavyoiona hivi, Afrika yote wanaitakia mema sana Urusi, wanamtakia mema sana Vladimir Putin, wanaitakia mema sana Urusi kwa sababu kubwa ni moja tu, kwamba tukumbuka Urusi hakuwahi kuitawala Afrika na hatukuwahi katika historia hata siku moja sisi kama Waafrika kutawaliwa na Mrusi, hatukuwahi. Kwa hiyo na Urusi hajawahi kuhusika hata siku moja katika umwagaji damu ama uuaji wa watu weusi bana Afrika kama ilivyokuwa kule Afrika Kusini 61, Soweto Massacre kule, Sharpeville Massacre Afrika Kusini. Ukienda Kongo hapo kipindi cha kipindi cha huyu mfalme wa kutoka Ubelgiji Leopold the Second alivyoua watu zaidi ya milioni 12, 17. Ukienda Zimbabwe, ukienda Namibia huko Mjerumani alivyoua wa Namibians kipindi hicho. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba huyu Urusi wa leo hajawahi hata siku moja kuitawala Afrika. Kwa hiyo hatujawahi kumshuhudia Urusi kipindi cha colonization process in Africa. Na kwenye mkutano wa Berlin Conference wa mwaka 1884, mwezi Novemba mpaka mwezi wa Februari mwaka 1885, hatukumuona Urusi akiwepo kabisa, hakuwepo, hakushiriki. Na kwenye mkutano pia mwingine wa mwaka 1919 ambao wanasema Versailles Paris Settlements, hatukumuona Urusi pia akishiriki vile vile, kwa sababu mikutano yote hii wazungu walikutana katika kujadili, kuzungumzia namna gani ya kuendelea kumtawala Mwafrika, na ndio maana mpaka leo na Afrika ipo hapa ilipo. Kwa Urusi hayupo huko. Kwa hiyo ni wazi kwamba watu wengi sana wanaona kwamba wanamtakia mema Vladimir Putin ashinde hivi vita, kwa sababu kushinda kwa Vladimir Putin ama ushindi wa Putin ndio ushindi wa Afrika, kwa sababu akishinda Putin ndo usalama wa Afrika. Lakini Putin akishindwa kwenye hivi vita sio tu ni hatari kwa Urusi, na sio tu ni hatari kwa Afrika, hapana, ni hatari kwa dunia nzima. Maana ni kwamba hata China naye yuko hatarini, sababu kumbuka Mchina anafuatilia hivi vita kwa jicho la karibu sana, kwa sababu ukiangalia pia Mchina wewe vile vile ni muhanga Mchina wa Marekani, na Mchina ikumbuka vile vile yupo katika mgogoro na Marekani wa muda mrefu sana katika kisiwa cha Taiwan tangu mwaka 1949 mpaka sasa hivi Taiwan iko chini ya mikono ya Marekani. Kwa kumbuka pia na China yeye anapambana na Marekani kiuchumi huko, ilianza huko Macau, baadaye ikaenda huko Hong Kong huko, baadaye imekuja Taiwan, baadaye kuna vile visiwa kule kusini vya China. Yani baadaye ni mtafaruko. Kwa hiyo hata Mchina mwenyewe ni muhanga. Kwa hiyo kushindwa kwa Urusi kwenye hivi vita ni changamoto pia, sio tu kwa Urusi, sio tu ni hatari kwa Putin, ni hatari hata kwa China na ni hatari pia kwa dunia kwa ujumla. Kwa hiyo Mwakilembe, watu wote ambao wanatufuatilia wafahamu wa kwamba ni vyema vile vile kwamba kama Afrika, kwa sababu pia Urusi tukumbukwa alisaidia Afrika kipindi tunapigania uhuru wetu, uhuru wa kuungaunga, uhuru huu wa michongo ama uhuru huu wanaita uhuru wa bendera wa wenyewe wataalamu kama uhuru wa bendera. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba alisaidia pakubwa Afrika kwa hali na mali, kwa sababu kumbuka pia alisaidia Kongo kipindi cha Patrice Emile Lumumba, alisaidia pia Ghana kipindi cha Osagyefo Kwame Nkrumah, alisaidia pia Tanzania kipindi cha Nyerere 65, 67 mpaka miaka 80. Amesaidia pia Angola miaka yote hiyo tangu 75, tangu 61 mpaka 75 mpaka sasa hivi Angola. Amesaidia pia Ethiopia kipindi cha Haile Selassie. Amesaidia pia Uganda kipindi cha Milton Obote. Amesaidia pia Mozambiki hapa kipindi cha Samora Moise Machel. Amesaidia maeneo mengi sana kule wapi Togo miaka ya nyuma kidogo kipindi cha nana anaitwa yule Sylvanus Olympio. Amesaidia pia Guinea, amesaidia Mali, amesaidia maeneo Afrika ya Kati kipindi cha David Dacko. Amesaidia maeneo tofauti tofauti sana. Amesaidia pia mataifa mengi Afrika. Kwa hiyo ukimwangalia Urusi ya leo ni Urusi ambayo kama Waafrika tumesaidiwa sana na Urusi kwa kipindi kirefu, alikuwa na sisi mwanzo mwisho. Kwa hiyo kushindwa kwa Urusi ni kushindwa kwa dunia kwa ujumla.
Kushindwa kwa Urusi ni mwanzo wa mateso mengine mapya. Kwa hiyo vita vya Urusi na Ukraine ni vita vya kiukombozi, sababu kumbuka ni kati ya mashariki na magharibi. Magharibi tumewazoea, tunawafahamu makapitalisti, mabepari, manyang'au ambao siku zote ndo ambao wamesababisha kabisa hata Afrika imerudi nyuma. So ukiangalia Mwakilembe na wafuasi wengine wote ni kwamba nitasema the problems of Africa are politically and economically motivated by the Western countries. Yaani uchumi, matatizo ya Afrika yote yamechagizwa pakubwa na mataifa makubwa kama Marekani na Uingereza na Ufaransa na Umoja wa kwa ujumla. Na ukiangalia pia, angalia nani aliyemuondoa Muammar Gaddafi madarakani, walikuwa ni NATO hawa hawa. Na nani aliyemuondoa nani ule Saddam Hussein ni hawa hawa wa Marekani. Nani aliyemuondoa aliyesababisha mgogoro hapo Syria kwa kina Al-Assad ni hawa hawa. Ni nani ambaye amesababisha leo hii Palestina inapotea kwenye ramani ya dunia? Ni hawa hawa. Nani aliyesababisha mgogoro wa Yugoslavia? Utakumbuka ni hawa hawa. Nani ambaye amesababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe Angola kwa miaka 27? Ni hawa hawa. Nani ambaye anafadhili apartheid policy Afrika Kusini ya mwaka 1948 mpaka 1990? Ni hawa hawa. Ni nani ambaye alikuwa anasimamia mauaji kule Australia? Aboriginals, ni hawa hawa. Kwa hiyo ukiangalia ni wazi kwamba ni vita ambavyo ni vita vya kiukombozi. Kwa hiyo najaribu kushangaa na kusikitika kwa wale ambao bado wanashangilia pengine kupoteza ama kushindwa kwa Urusi, wanashangilia. Nasikitika sababu ni wale wa Afrika ambao pengine kwa mama nyingine hawafahamu historia yao. Na maana wazi kwamba mtu yoyote ambaye afahamu historia yake ni rahisi sana mtu huyo kudanganywa, wakati mwingine pia kutumikishwa ama kutumika ama kutawaliwa, kwa sababu mtu anayefahamu vyema historia yake ni ngumu sana kutawaliwa. Kwa hiyo ukiangalia aisema nani Stephen Bantu Biko, black is always beautiful. Na Mwakilembe ni shahidi, utakumbuka nani kiongozi wenu wa kiroho huyu nani mnamfahamu kama Joe David alisema kwamba black color is always beautiful. Na ukiangalia Bantu Biko alisema kwamba we must teach the black children about the black history. Kwa ukiangalia ni wazi kwamba bado mambo yanakuwa ni mengi. Kwa ukiangalia Afrika tunashangilia, lakini Afrika hatupaswi kushangilia kishabiki, kwa sababu ukiangalia Urusi yuko vitani na ni vita vya kiukombozi. Urusi akifanikiwa kushinda, dunia iko salama, China iko salama, Afrika iko salama. Sababu kumbuka pia bunge la Marekani, Congress wanapanga ama wanafikiria kuiadhibu Afrika kwa kutoshiriki moja kwa moja ama kwa kuwa upande wa Urusi. Kwa bunge la Marekani, Congress wanafikiria kuadhibu Afrika nzima ama kutungia sheria kali kwa sababu tumeshiriki moja kwa moja ama tumehujumu vita ama tuko upande wa Vladimir Putin. Itakumbuka pia Cyril Ramaphosa, japo tumwamini sana Ramaphosa kwa sababu ni kigeugeu, amesema naye yuko upande wa BRICS na anaunga mkono kinachoendelea. Ameyatambua majimbo pia ya manne ambayo yamechukuliwa na Urusi. Kwa hiyo ni wazi kwamba katika vita kuna kusonga mbele, kuna kurudi nyuma, na kusonga mbele na kurudi nyuma ama kushindwa na kushinda ndo binadamu wenyewe, sababu watu wengi wanafikiri kwamba Urusi atashinda tu, atashinda. Hapana, hawezi kushinda wakati wote, hawezi kusonga mbele wakati wote, kuna muda atarudi nyuma, kwa sababu kumbuka pia hawa makamanda wa Urusi wamesambazwa maeneo tofauti tofauti, wanajeshi pia wanachoka. Kumbuka sio mashine wale, ni wanajeshi, na kuna kuzidiwa pia kimbinu na kuna kurudi nyuma na kujipanga upya. Yaani mambo yote haya yapo katika vita. Kwa hiyo tegemeeni, niliwaambia mwanzo, Zelensky anaweza kumshangaza Putin, ndio ni kawaida. Lakini Putin ametushangaza zaidi, kwa sababu ukiangalia ni wazi kwamba amefanikiwa kuchukua majimbo manne, sio kazi ndogo. Na nimemsikia pia mtaalamu wa umoja wa kujihami wa NATO amesema kwamba Zelensky kama ameweza kuchukua baadhi ya jimbo la Kiev, basi Zelensky huenda akakomboa majimbo yake yote. Lakini je, inawezekana? Lakini inawezekana, na tumesema wazi kwamba kuna baadhi ya makamanda wa Urusi aidha ni wazembe au ni dhaifu au wanamuhujumu Putin au wamechoka au wamekuwa au walifikiri ni vita vyepesi vyepesi. Kwa kuna makamanda ambao wamekuwa wakihujumu Urusi. Hata hivyo tumeona kwamba ni wazi kwamba Putin ametoa amri ya kwamba kamanda yote ambaye amekuwa mzembe ama mzembe ameshindwa kuwajibika vitani vilivyo, basi atafukuzwa kazi na vile vile anaweza kuhukumiwa miaka 10 mpaka 15 jela. Mtu anataka hujumu. Kwa hiyo ukiangalia Mwakilembe ni kwamba Putin ni mtu ambaye anaushangaza ulimwengu na ameendelea kutushangaza kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi dunia haiamini. Nimemsikia Papa anasema kwamba Putin aache vita, na nimemsikia pia Papa anasema kwamba Zelensky asije jeuri, wakae chini wazungumze wamalize, lakini Zelensky hataki. Na moja masharti ya Zelensky ni kwamba Zelensky anasema hivi, anasema kwamba yeye kama Zelensky atapambana kuhakikisha kwamba anayakomboa majimbo yake yote manne, hataki mazungumzo. Kwa ni kwamba Zelensky anataka vita viendelee. Na ukiangalia pia upande wa Urusi vile vile yeye amesema kwamba yeye atayalinda majimbo yake yote, na tumesikia pia nyambizi ya Urusi ya nyuklia. Nyambizi ya Urusi ya nyuklia imeonekana ikiambaambaa baharini katika baadhi ya maeneo. Sasa je, Urusi anataka atumie nyuklia? Lakini sioni kama kuna umuhimu sana wa Urusi kutumia nyuklia, kwa sababu itakuwa ni hatari kwake, na hii itampa kibali Marekani na Umoja wa Kimataifa kwa ujumla kuidhinisha Urusi kuvamiwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba sitegemei sana na sioni itakuwa ni busara kwa Urusi kutumia nyuklia. Hii haina maana. Cha msingi ni kwamba atumie tu makombora yake makubwa makubwa, lakini isiwe nyuklia. Na akizidiwa nguvu asitumie silaha nzito nzito, sababu ni mapema. Lakini je, hatuwezi kuingia, hatuwezi kujua anamaanisha nini, kwa sababu pia ukiangalia ni wazi kwamba akitumia nyuklia atasababisha Marekani kupata kibali na manyang'au wenzake kwenda kuivamia Moscow na mwisho wa siku kuhitimisha utawala wa Vladimir Putin, kwa sababu huwezi pigana na watu zaidi ya 30, ni kazi ngumu mno. Na kumbuka hata ndani ya Ukraine Urusi anapigana na watu zaidi ya na mataifa zaidi ya 30. Na kumbuka pia ni bado wanamuwaza na ameumiza pakubwa uchumi wa Marekani. Ameumiza pakubwa uchumi wa Umoja wa Ulaya. Ameumiza pakubwa uchumi wa dunia kwa ujumla. Lakini sasa na Umoja wa Ulaya ambao wanahangaika sasa hivi, wanateseka, hakuna gesi, hakuna mafuta ya kula, hakuna mafuta ya viwandani huko, hakuna chakula cha kutosha, hakuna mbolea ya kutosha. Hali imekuwa mbaya. Anasema the price inflation imepanda, iko juu zaidi. Kuna kwamba imefika 8.9% mfumuko wa bei, kitu ambacho hawajawahi kukishuhudia kwa kipindi cha miaka isiyopungua 100, miaka isiyopungua 36 mpaka miaka 40 iliyopita. Kwa hiyo ni wazi kwamba anawazubaisha wazungu, wanateseka, wanawaza sana. Kwa hiyo ni vyema Urusi akapeleka jeshi, akaongeza jeshi, na naamini atafanya hivyo, na akabadilisha mbinu za kivita, atafanya hivyo, abadilishe makamanda, afanye hivyo. Lakini pia kikubwa mpaka walipofika ni wazi kwamba lazima viongozi wakuu wa dunia kwanza Marekani na Umoja wa Ulaya waanze kufikiria mbinu nyingine ya ziada kwa ajili ya kumaliza mgogoro huu. Lakini nje hapo ni kwamba nimeona wazi kwamba Umoja wa Ulaya umesema utamsapoti Zelensky mwanzo mwisho, na nimeshuhudia pia Marekani amesema atamsapoti Zelensky mwanzo mwisho. Kuna kwamba ni wazi kwamba vita vinaendelea. Lakini kwa upande wa pili huku wanaokua Mwafrika na wengine wote tuna kauli mbiu moja inasema kwamba acha manyang'au wamalizane, acha manyang'au wafanyaje? Wamalize, sababu wameamua kupigana, wameamua kuingia vitani. Lakini pia wanasema zote ziumiazo ni nyasi, na Afrika dunia nzima inaathirika na mgogoro huu, uchumi unayumba, maisha yanakuwa magumu zaidi. Mpaka sasa hivi ukiangalia hali imekuwa ngumu ulimwenguni kote. Kwa hiyo ni wazi kwamba Putin hatakubali kurudi nyuma, na Marekani naye hatakubali kurudi nyuma, na Zelensky hatakubali kurudi nyuma. Na hivyo nimeona bado wazi kwamba Zelensky ana morali na mzuka mkubwa sana wa kuyakomboa majimbo yake yote. Na nimesema wazi kwamba adui amepata nguvu, adui anasaidiwa kila pembe, kila kona dunia. Kwa hiyo ni wazi kwamba Urusi atabadili mbinu mpya na hawezi kukubali, sababu Urusi ni watu ambao wamezoea vita. Itakumbuka katika historia na wakumbusha kwamba Urusi huyu alipigana vita akamwondoa Adolf Hitler mwaka 1945. Urusi huyu alipigana vita 94 mpaka 2002 akaichukua Chechnya. Urusi huyu mwaka 2008 alivamia Georgia akafanikiwa. Urusi huyu mwaka 2014 akachukua Crimea akafanikiwa. Urusi huyu mwaka 2022 leo hii amechukua majimbo, the annexations of Donbass na maeneo mengine yote ameyachukua manne. Urusi huyu huyu leo hatujui. Kwa hiyo ni wazi kwamba ni kimbembe nkurumbembe, ni kimbembe nkurumbembe, ama ndio kipindi ambacho nakuta kwamba sasa mti wenye matunda basi mti wenye matunda na wenye majani mabichi kupukutisha majani yake. Lakini Mwakilembe na wengine wote mnaonifuatilia, niseme wazi kwamba siku zote mgogoro wako wewe na majirani zako, basi usiwahamishie wapita njia. Na yangu tu ni hayo Mwakilembe na wengine wote wanaonifuatilia, Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Yangu tu ni hayo kwa kifupi sana. Basi kama kawaida msikose tu kile kitabu ambacho tumeshakitoa wanazengo, kitabu cha Ukuu wa Mwafrika Baba wa Ustaarabu Duniani.
Kipo kinauzwa popote pale ulipo nchini utakipata. Lakini pia na watu wote ambao wanatufuatilia, basi sio vyema ama sio mbaya wakatafuta kitabu hicho cha Ukuu wa Mwafrika ama Afrika Baba wa Ustaarabu ulimwenguni. Lengo kubwa kuongeza maarifa, kuishi katika maisha halisi zaidi na kuepuka basi mambo ambayo ni ya michongo michongo. Kwa hiyo Mwakilembe, bado hali ni ngumu na bado vita vinaendelea, bado mpaka sasa hivi vita na Urusi wameongeza vikosi na kamanda aliyohusika kuhujumu Urusi ndani ya jimbo la katika mji wa Liman, kamanda huyo amekwisha fukuzwa kazi mara moja na bado mkongoto unaendelea. Wanaokuwa ambao wanasema kwamba acha manyang'ao wafaje wamalizane. Kwa Mwakilembe ni hayo tu ndugu yangu. Salamu zifike huko kwa wote wanaotufuatilia. Asanteni sana.